Tuko Kadi.
Niko Kadi.
Uko kadi.
Naam.
So what is your take? Saizi tukiingia mtandao, kila mtu anasema niko kadi, niko kadi. It seems that 2027 election it could be different na hizi zenye zimekuwa ziko previously. So what is your take on this? Na hii initiative yenye watu wanasema saizi kura yako sio siri yako, kura yako siri yetu sisi sote. Tumekuwa tukijua kura yangu siri yangu.
Okay, na shukran sana kwa swali. Acha nikwambie, nikianza hivi mwanzo kabisa nataka kuambia hivi. Tuko Kadi iko sawa, ni initiative imetoka na iko sawa kabisa. Mwanzo kabisa tukijaribu kuangazia kura za mwaka uliopita ama ile time ya mwisho ile ama ile mwaka uliopita hivyo ilikuwa different na yenye inakuja mwaka wa 2027. Nasema hivi kwa nini? Mwanzo kabisa tunaangazia kwamba vijana wamejitokeza sana in a way that unapata hadi wameenda kuregister tuko kadi, tuko kadi, tuko kadi. Inasaidia na italeta tu ile like mwongozo mpya kwa vijana penye utapata like kila mtu anachagua kiongozi wake vizuri. Si ile like unachagua juu watu wamechagua. Like unajua sasa hii kulingana na labda uongozi ambao umekuwepo hapo awali ni kwamba like kuna wale wamefurahia na kuna wale hawajafurahia. So hiyo tuko kadi, niko kadi, hiyo inafanya like mtu anajitokeza mapema kuhakikisha kwamba anachagua kiongozi ambaye atamwakilisha ipasavyo. Na pia tu inaweza kuwa ni nzuri na bado pia inaweza kuwa ni mbaya. Naweza sema ni mbaya hivi, like unapata juu umesema uko kadi, niko kadi, unapata naenda kufanya hivyo juu ni peer pressure. Unapata like kumekuwa na hadi watu wameweka status, unapata mtu ameweka status niko kadi na wewe je? So juu wewe ni rafiki yangu, umeenda umechukua hiyo kadi, nataka kuonyeshana watu pia mimi niko kadi. Na wewe that umechukua tu, lakini hata kuna wengine wamechukua tu lakini itawasaidia. Unapata during voting time mtu hatajitokeza kwenda kupiga kura, alichukua tu juu maybe rafiki yake alichukua. Na pia kitu ingine, tusifanye vitu juu ya peer pressure. Like vijana, kama ni kuchukua kura, tuchukue vizuri, mkuwe kadi, lakini kuje iwasaidie. Msikue kadi alafu tena mwisho mwanze kulalamika. Unaona? Yes, itafika mahali labda sijasema itakuwa hivyo, lakini nimesema tu iwapo itatokea, like labda ulisema niko kadi, mwisho unaanza kulia mbona ilitokea hivi, unaanza kusema oh, ilikuwa ni program ya mtu fulani, tuchukue kadi. Hapana, tufanye kitu yenyewe tunajua itakuja tusaidia baadaye.
Na saizi wakiitisha maandamano, Gen Z maandamano, revolution, utatokelezea?
Okay, maandamano. Okay, inaweza tokelezea ikiwa ina depend, acha niseme tu ina depend. Yeah. Ikiwa ni kitu labda ni ya lazima na pia ni ya maana mi kujitokelezea, naweza toka. Na ikiwa ni kitu ya maybe kupigania taifa hapa na pale, mbona watu tusitokeleze? Tunaenda unajua like tuko na rights. Yeah, tuko na rights ya kufanya kitu like inatusaidia. Yeah, tunatokelezea tunafanya venye inakuwa, lakini isikuwe ni ile maandamano ya vita, uchokozi, like inaleta vitu hazifai. Yeah, hiyo si poa.
Hadi hata iko.